Bwana Yesu apewe sifa. Baba yangu, Mungu akubariki katika viwango vya juu.
Asante sana.
Yaani jamani, kanisa la Mungu, natembea nikijivuna na Mungu wa Nabii Ernest. Maana hakika namuona Mungu tangu nilipoingia mahali hapa, sijapungukiwa wala sijajuta. Haleluya. Oh, haleluya. Kijana wangu Petro, karibia hapa mbele. Maana umeshajumuika katika hekalo la Mungu wa nabii ili akuunganishe, na amesha kukuunganisha, ndio maana yuko. Haleluya. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili amenifanyia kitu kikubwa sana. Kijana wangu huyu alikuwa anakata mtungi sawa sawa. Yaani nilisema kijana huyu ataniondokea katika ulimwengu huu, lakini nimemwona Mungu wa nabii akimpigania, akimtetea, hatimaye ameingia kwenye hema ili katika kanisa hili. Kijana huyu alifika mahali akaniambia, mama, kuokoka kwangu nilikuwa wakati mlango haipo pale, nikifika ile asubuhi naondoka naenda hapo, naingia hapo kanisani, anakaa pale mlangoni, anakaa anasema na Mungu wake, anamwambia Mungu, sitaki, sipendi hali hii. Hatimaye sasa hivi niko pamoja na mtumishi wako, na mtumishi wa Nabii Ernest.
Amen, amen.
Yaani nimejaa furaha na amani. Baba yangu, hakika huyu Mungu wako sijui, sina cha kukupa.
Amen.
Sina kabisa, maana unawapigania watoto wangu. Hakika adui anainuka kutaka kuangamiza familia yangu, lakini baba yangu anawapigania, anawatetea. Jamani, hebu tugandeni hapa kwa nabii jamani. Hapa jamani, mauti kukukuta ni wewe mwenyewe. Maana ukitetereka tu kidogo, adui anakunasa, anakumeza. Haleluya. Hakika mimi nampenda sana baba yangu nabii kwa sababu hakika upako wake si ya kawaida. Akisema amesema, hakuna atakayepinga. Haleluya. Kijana yangu, salimia kanisa. Haleluya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Petro Michael. Sina mingi ya kusema. Nawapenda, tuendelee kuombeana jamani. Amina.
Amen. Umemfuta binti machozi.
Amenifuta babangu.
Kaa na binti hapo kanisani, alafu kuna vitu vikubwa vitaonekana.
Haleluya. Asante baba. Asante baba. Ashe.
Alafu tutaendelea kupambana na ile familia nyingine ili kwa sababu hakuna mtu alizaliwa mtakatifu.
Oh, haleluya. Yes, asante baba. Hakuna.
Amen.
Ashe babala.
Aya, barikiwa sana.
Ashe nabii.
Aya.
Ashe babala. Haleluya.
Ongeza makofi na vigelegele tena kwa ajili ya baba anavyofanya kazi kubwa kwa ajili ya kusaidia na kufungua familia za watu.
Asante, asante baba, nashukuru. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe baba yangu nabii. Nashukuru kwanza, ni jambo la kwanza namshukuru baba yangu Nabii Ernest kunipa tena kibali cha kuwa kwenye ushuhuda. Nadhani ushuhuda ni roho ya kinabii ambayo nabii aliweka ndani yangu, lakini ni kwa muda mrefu sijashuhudia, lakini Mungu anaendelea kuniinua sasa kwenye ushuhuda. Baba nashukuru, baba nashukuru kwa ajili ya baba alienda Dodoma akarudi salama. Huwaga nasema shukrani kwanza, na shukrani zinapatana na ushuhuda. Nashukuru pia baba alipokea wageni wale mitume waliotoka nchi za nje, na mimi nilijiandaa kwenye mkesha. Baba alikuja alitufundisha mambo makubwa sana, yaani alituinua kwa neno. Alivyokuwa anafundisha baba aligaa kazi, na mimi kwa sababu nilikuwa na nia ya kuomba baba, hata nikiwa naenda ofisini wakati mwingine nilikuwa nasahau kumwambia baba, naomba nioshe viti vya kanisa. Basi siku hiyo hiyo na mimi nikapata nafasi ya kumweleza baba, nikamwambia baba, naomba nioshe viti vya kanisa. Namshukuru Mungu nilikuja imani nikaosha viti vyote vya ndani ya kanisa kwa ajili ya kukaa takatifu na kanisa pia. Nashukuru baba pia kwa uwezo wako na nguvu zako, tofauti na uzima na afya nilionayo na wa familia yangu pia baba. Nasema asante kwa sababu umetetea wengi, umeponya wengi, unaendelea kufungua wengine.
Amen. Barikiwa sana.
Na nawaambia nyie mlioko hapa, baba anafundisha neno, na mimi nimezidi kuwaambia watu mtaani kuhusu Nabii Ernest habari zake, na wengine baba nashukuru wale ambao nilikuwa nawashuhudia wako mahali hapa.
Nasema asante kwa sababu ya neema yako na nguvu zako ulizonipa, sio mimi wala sijivunii Baba, ni wewe tu.
Amen. Barikiwe sana.
Asante.
Haya.
Ninashukuru Baba pia kwa ajili ya kanisa, wazee wa kanisa, hata nikiwa kwenye maombi naombea familia zao. Mara nyingi naomba sana kwa ajili ya kanisa kwa ujumla na watu wengine mataifa mbalimbali.
Mtumishi, shuhudia jambo ambalo Mungu amekutendea tafadhali.
Amenitendea mengi kwa sababu pia hata familia yangu iko hapa sasa hivi. Ndio hilo ndo la msingi zaidi, na wengine kwa sababu naombea familia za watu, na mimi Mungu amenijibu kwenye familia yangu iko hapa. Anajua sasa hivi kufundisha neno, anajua kusoma neno, hata nikiongea naye kwenye simu namjibu kupitia neno, na anajua neno. Na nyewe wazazi wafundisheni watoto wenu kupitia neno unalofundishwa hapa na Nabii Ernest.
Amen. Amen.
Karibuni kwenye ibada ya Ijumaa na siku ya muonaji pia. Baba asante.
Safi sana. Waeleze kabisa waje.
Ongeza makofi yako na vigelegele kwa ajili ya mwinjilisti huyu ambaye Mungu amempa mafuta, Mungu wa nabii, ya kwamba anataka kila mtu akae vizuri katika familia yako. Ambia watoto twende kwa baba, twende kanisani. Karibu mtumishi wa Mungu, eleza kile ambacho Mungu wa nabii amekutendea na watu watabarikiwa pia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sema neno la nabii ni sheria. Mimi kwangu ni sheria kwa sababu siku ya Alhamisi nilikuja mahali hapa. Nilikuwa na kila ninapotaka kuja nazuiliwa, hata kama nimekuja pia natoroka. Lakini nikasema kwa nini nipate shida wakati ninaye baba? Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuja nikaonana na nabii, akaniombea, akanipa mafuta, akaniambia ukifika hiyo mikono yako shika nguo ya mume wako. Maana ilikuwa nikisema anaenda kwa nabii hataki kabisa. Akaniambia ukishika nguo yake nani itabadilisha moyo wake. Namshukuru Mungu maana Ijumaa aliniruhusu kabisa, hamna shida, na leo pia ameniruhusu. Mi kwangu ninasema Mungu ametupa baba anayetutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikujua kama mimi leo ningeruhusiwa kabisa na mume wangu, na ninachoomba tena, ninaamini kama nimeruhusiwa naye pia atafika mahali hapa.
Amen.
Asante baba. Mungu akuongezee maisha.
Makofi haitoshi.
Akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Eva. Ninamshukuru Mungu. Ushuhuda wangu unatokana na fungu la 10. Nilikuwa sina kazi maalumu, ninafanya kazi ya hela ndogo, lakini nilikuwa natoa fungu langu la 10 hata kama ni kidogo. Nikawa namwambia Mungu, nimechoka kulipa fungu la 10 kidogo, naomba nipande viwango ya kulipa fungu la 10. Siku moja baba akasema hapa wanaotaka kazi waje hapa wapite kwenye kimvuli. Sasa nikawa na sita pale kwenye kiti. Nikasema si baba ataniona, atasema wewe mbona una kazi? Lakini nikasema kwa nini, ile ni favor tu, ngoja nipite. Nipate, nisipate, nitaendelea na kibarua yangu. Kwa hiyo nikapita kama nilikuwa sijamaanisha kwamba nitapata. Kwa hiyo mimi nikaona tu kwa sababu ni bure, mimi nikajipitisha kwenye kimvuli. Nikasema ile kimvuli hata kama nisipopata kazi itaniponya, itatenda mengi. Kwa hiyo kwenye kazi sikuwa nimemaanisha kabisa. Lakini wiki iliyofuata nikaitiwa kazi, nikapata kazi ya kupanda viwango ya fungu la 10, na siingii kila siku, naingia mara 3 tu kwa wiki. Kwa hiyo huo ni uaminifu katika fungu la 10. Ukiwa mwaminifu, Mungu atakupandisha viwango, utaongezeka. Mara nyingi huwa nikipita kwa nabii huwaga sina imani kabisa, anasema mbona hata hajanigusa, hii haiwezi kufanya kazi. Lakini ndio inaenda kufanya kazi sasa.
Ongeza makofi yako na vigelegele kwa ajili ya Eva.
Uongo kweli?
Kweli.
Kwa mfano mimi nawapenda nyie, lazima nifanye gharama, niwatendee nini katika ulimwengu wa kiroho ili ile upendo ifanyaje? Ikamilike. Nani ananielewa? Kama unampenda Mungu na unampenda, huwezi kumpenda Mungu kama hujanipenda mimi. Na siwezi mimi kumpenda Mungu kama sijakupenda wewe. Sijui unanielewa. Kwanza tuoneane huruma.
Lakini mimi sitaki unionee huruma, mimi nitaanguka ukinionea huruma. Sasa mimi ni punda, inabidi nibebe mzigo. Lakini katika ulimwengu wa kiroho tuombeane.
Zigo.
Tufanyaje? Katika maombi, kama hamna dhabihu, shamba umelilima hujapanda mbegu, alafu unaenda kulala na mgongo nyumbani unacheka, nini nimewashinda hawajalima, mimi nimelima, alafu hujaweka mbegu, alafu wenzako wamekuja nyuma yako wamelima wakaweka nini? Mbegu. Sasa wakati unashangilia kule, nitaona walivyochelewa kulima, mimi nitaanza kuvuna, lakini hujaweka mbegu.
Yeka mbegu.
Aha. Wala waliochelewa kulima watavuna kwa sababu wameweka nini?
Mbegu.
Mbegu. Watu watavuna, wewe utangojea magugu yako uliyoyapanda kwenye shamba lako. Maana yake kila mtu mwenye huduma lazima atoe mbegu.
Amina baba.
Lazima atoe nini?
Toe mbegu.
Mimi niko hapa, lazima nitoe mbegu. Katika mahubiri yangu ya kubariki watu, lazima niwe kwenye maombi na nitoe sadaka.
Ongeza makofi na vigelegele.
Kwa hiyo kama we ni mwimbaji, utoe sadaka wala uombi. Haya, unadai nini kwa Mungu?
Hakuna
Hebu tusome katika Isaya 43 mstari wa 26. Inazungumza habari ya kumweleza Mungu jambo. Kumweleza Mungu nini?
jambo.
Jambo. Inazungumza habari ya kumkumbusha Mungu. Sasa kama upande mbegu unamkumbusha nini Mungu jamani? Wewe utalia, mimi sijui siku hizi nimekuwa sijui kuimba, siwezi. Ukiona mtu anashangiliwa hapa, kuna mambo mawili anafanya: maombi, sadaka.
Amina. Na sadaka.
Na ndio maana simuona yule bibi akitingishaga kichwa chake hivi, kila mtu anacheka na furahi. Yule mkosi kwenye mkesha na sadaka anatoa.
Kesha ni kweli baba.
Akienda kwa muonaji unaona, hebu piga ile kanyimbo kidogo, anasema
Mungu yeye ni mwaminifu.
yeye. Yaani kila mtu anamshangilia. Nini kinamshangilia yule mtu? Ni ile roho ya maombi anayeomba na ile mbegu yake anayefanyaje?
Anayetoa
Anayetoa. Mtu asikudanganye, hamna mashangilio bila gharama.
kabisa.
Hata wewe unavyonipenda, unanipenda kwa sababu nimeshatoa gharama.
Gharama.
Hebu naomba kwa usome hiyo Isaya 43 mstari wa 26.
Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 43 mstari wa 26. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Wakati una shida unamwambia nini Mungu na utoi sadaka? Unamwambia nini Mungu? Hujawahi kuja kupanda mbegu hapa, mwambie nabii, leo nakupa 500,000, nenda kafanye kazi ya Mungu. Alafu nabii na kuahidi tutafanya kazi yote. Wewe umeshafundishwa ubaya na watu kwamba ukimpa nabii sadaka yeye ndiye anakula. Je, nikuruhusu uje hapa mbele umpe Mungu mwenyewe? Mimi sipo, nitoke. Narudia tena, je, mimi nitoke, wewe uje umkabidhi Mungu hapa? Inawezekana?
Haiwezekani baba.
Inawezekana jamani?
Hapana.
Sasa watu wamekupa elimu ambayo haifai, elimu ya kukuangusha. Na mtu ambaye alikuwa anatoa sadaka ikafika mahali hatoi, ni kwamba amesikiliza watu wabaya, wa uongo ya watu, kwamba ukimpa nabii, nabii amekuwa tajiri sana, anawachuma sijui nini. Hivi mimi na wewe nani anamchuma mwenzake? Hapa yenyewe nimepigwa buti saa ile nikaa nachechemea, ndio Mungu akaja akaniponya hapa. Nimepigwa buti hiyo moja. Hivi hujaona? Najua umeona, lakini unasema sisemi. Wewe umeona? Umeona? Ndio maana unalia. Pole. Nini macho inauma? Pole sana. Usilie. Haya. Usilie. Sikiliza.
Usisikilize watu wabaya, watakatisha baraka zako. Kama ulikuwa mtoaji, ni lazima ukiwa mtoaji utapata cha kutoa. Mungu anaachilie baraka ili upate cha kufanyaje? Cha kutoa. Sasa mtu mwingine atakwambia nabii amekuwa tajiri, ni wivu tu ile mtu anayo jamani. Wala hata sio kwamba, yani ni wivu tu. Sasa unapotoa utapata. Unapotoa utafanyaje? Unapopanda shamba mbegu utafanyaje? Itaota. Usiende kuweka trekta shambani alafu hujaweka mbegu. Hujaweka nini? Mbegu. Alafu unaenda kushangilia umelala kitandani unasema nini? Nimewashinda wakulima wote. Umeweka mbegu. Umeweka mbegu. Haya, ngojea itaota nini? Magugu yanaota. Kwa hiyo usikubali maisha yako magugu yaote. Usikubali maisha yako magugu yafanyaje?
Yote.
Yaote. Kila mtu anayekuambia nimejenga, kuna kitu amefanya kwa Mungu. Amesema ni hebu eleza mambo yako. Hebu mwambie jirani yako, mwambie Mungu mambo yako sasa. Upate haki yako. Hebu rudie, wape hiyo neno.
Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 43 mstari wa 26.
Ndiyo.
Unikumbushe na tuhojiane.
Unikumbushe na tuhojiane.
Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Eleza mambo yako upate kupewa nini? Haki yako. Wewe mwenyewe ndio unapoteza haki zako mwenyewe, lakini Mungu yuko tayari kukupa nini? Haki. Unafikiri wale walikuwa wanaandamana wanaenda kuchoma sheli, ni haki gani unadai? Unachoma sheli hizi? Haki gani? Wewe unaenda kama wewe ufanyi kazi alafu unataka haki. Unafikiri rais atakuletea chakula hapo nyumbani kwako? Kafanye kazi. Sasa wewe chora nne kunywa kahawa pale mtaani, alafu cheza drafti, alafu cheza kamari, nini inaitwaje ile nini? Ni pool table. Sasa usiende kazini. Alafu maandamano yakitokea unaunga mbele, utapigwa bunduki wewe. Kweli utapigwa. Lakini ukifanya kazi, saa ngapi unakumbuka kwenda kuambatana na watu? Fanyeni kazi. Mimi nashukuru kwa kweli, katika yale mabunduki hamna muumini wangu hata mmoja aliofanyaje? Alioguswa. Na hamtaguswa.
Amen.
Hamtafanyaje?
Hatutaguswa.
Lakini kuna wale Waisraeli ambayo wanajibandikiza. Unajua kujibandikiza na kuingia ni vitu viwili Sasa kuingia na kujibandikiza ipi safi?
tofauti. Kuingia.
Sasa we jibandikize usiingie. Safina ingia ndani ya nini?
Ya safina.
Ingia ndani ya nini?
Ndani ya safina.
Hata tarehe 9 tunatakiwa tupambane, sawa? Msiingie kwenye safina mpaka tukieleweke. Lakini ukiona mambo mafuriko yamezidi, ingia kwenye safina. Sijui umenielewa? Lakini tutapambana kutangaza amani, kutangaza furaha, tutapambana na vikao hizi siku 5 hizi tutapambana, mambo yatakuwa mazuri.
Amen.
Mambo yatakuwa Mimi nakuahidi.
mazuri.
Sina kuahidi mimi.
Asante baba.
Kwani Mungu anataka watu wa nani wapate shida?
Hapana baba.
Anayetaka tupate shida ni shetani.
Amina baba.
Wewe unasema tunadai haki, ukiulizwa hebu sema. Eti mwingine anasema simtaki rais madarakani. Sasa mtu ameshaapishwa. Halafu ni mwanamke. Mwanamke ndiye anatupaga hata maslahi hapa eti. Saa nyingine mwanaume atoe hata milioni lakini mwanamke anakuletea. Mwacheni mamangu wewe. Eti wa mama hamfurahi jamani, mama yuko madarakani. Hamfurahi mama yuko madarakani. Hebu furahini. Unajua yule akiwa madarakani na wewe uko madarakani, na wewe na wewe na wewe. Si ndio hivyo? Au mimi siogopi bunduki, hainiingii.
Watu hawataki baba.
Hamtaki.
Watu hawataki. Naomba
Wangapi hamtaki mama? Hawezi kusema hapo. Sasa amesha apishwa.
Unatesa moyo wako bure. Kwa mfano, mimi niko hapa ni nabii. Wangapi walinichongea kwenu mimi nitolewe kwenye kanisa?
Wengi sana.
Wakakwambia nabii mzinzi, nabii mlevi, nabii mlaku. Ili nito siku moja, kumbukeni, niko na baraza la wazee, nikamwambia jamani, naombeni mimi nitoke nikaanzishe kanisa ingine ya maturubai huko chini huko, sijui ni Italy huko. Wengine wameruka, wala hata wachungaji wa nani wanasomaga Biblia hatuwataki, tuliachaga hapo. Kwa sababu mimi nimepandwa na Mungu hapo. Kilichopandwa na Mungu ukikipinga utakifia hapo. Utafanyaje? Kama Mungu alikuwa hataki mama apite, yani Mungu akikataa, kuna mambo mawili. Nzi tu ikiingia kwenye macho hivi, akifunga macho hivi, atakuwa rais tena? Mungu anasababisha. Mungu ana njia. Lakini ni mzima ni nini? Ni Mungu amesema ipite hiyo. Sijui unanielewa. Mimi sina chama eh. Kwani umewahi kuniona na bendera yoyote? Chama chetu ni Yesu Kristo na kuombea taifa, sawa? Yesu Kristo na kuombea nini? Na kuombea nini? Kwa nini naombea taifa? Kwa sababu na wewe ndio taifa. Sasa nikilichukia taifa ni kama nimekuchukia wewe. Nikimpinga mwanamke nimewapinga wanawake wote hapa kwenye hili hema. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja?
Amen.
Nani ananielewa? Ni hivi, kama imetokea nabii ametenda dhambi ya uzinzi katika kanisa hii, sawa? Ina maana katika ulimwengu wa kiroho umezini na wanawake wote kwenye nini? Fungukeni jamani. Ina maana hiyo laana inatembea, yani Mungu hakutaki tena. Kwa sababu umetukana watoto wako wote. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo kitu Mungu anachokifanya, akikubali mtu hapati madhara yoyote. Akikukataa anaweza kuweka nzi kwenye masikio hapa na hapa. Nzi ikisema utaongea tena, utasema I say mpeni mtu mwingine kwa sababu sasa hivi sisikii. Lakini Mungu amekubali mama. Si unamkumbuka Farao alivyokuwa anapigwa? Mavyura yamejaa. Akamwambia Musa, toeni hizi chura, alafu mimi nitawaachia Waisraeli waende.
Waende.
Sasa hamna chura iliyokuja, hamna nzi iliyokuja, hamna chochote. Msifuate jamani mkumbo ya watu ambao wana hela. Njaa ndio inawasumbua watu. Njaa. Haya sasa hivi ukisema mfungiwe ndani wiki 3, utakula nini? Nabii atalishwa na kunguru. Mungu nakwambia, kunguru atapita na maji atadondosha, nitakunywa, atapita na mkate atadondosha, nitakula. Wewe sasa una kunguru wewe utapiga nzi huko malojo ngake utapiga weka mdomoni. Acha amani iendelee jamani. Mimi nakwambia utakula nzi. Amani ndio nani, ndio msingi yetu. Yaani kama una hela hapo, unajisikia kula mali yoyote. Uwe na hela alafu hamna amani, utakula wapi? Watu wa Mungu. Mtanielewa tu nye.
Baba, tuombee tu.
Sasa siwaombei mpaka wanielewe.
Wanakuelewa kwa sababu
Nimeshaomba saa ile. Sikiliza na wafundisha. Wangapi wako sokoni? Si mko wengi?
asilimia kubwa ya mama wako sokoni, huko sokoni ndo kunakotokea maneno mengi.
Haya. Uambiwe hamna kuingia sokoni mwezi moja. Hujafa na njaa na watoto.
Ile wiki moja tu yenyewe siku tatu zilileta madhara makubwa sana.
Madhara makubwa. Halafu unakuta wengine hawana maono. Sasa kama una maono unakufa hapo. Saa ingine nilivyokuwa kule niko Same huko Moshi. Mungu akaniamsha asubuhi akaniambia kaweke mafuta gari haraka. Baada ya masaa mawili kutakuwa mna mafuta. Nikasikia sauti nikabidi niamke. Nikaenda nikamwambia kijana nani washeli weka weka weka. Nikatoa haraka haraka. Ilipopita lisali moja hamna mafuta.
Sasa magari yote Sami amesimama, mimi ndio napita tu. Sasa kama una maono utateseka. Uta nini?
Utateseka
Kwa hiyo tusikubali kushangilia vitu ambavyo vitakuzuru wewe mwenyewe.
mwenyewe.
Vitakuzuru wewe na watoto wako.
Mwenyewe Kweli baba.
Tuna mchungaji wetu aliambiwa tu na mwenzake na mchungaji wa hapa, usiende baba kule. Ha, mimi naenda. Yesu ananilinda. Amefika hapo mbele imepigwa bomu. Amekula moshi hiyo. Amekimbia. Macho inawasha kila kitu. Msikubali kuunga mkono vitu ambavyo havitakusaidia. Mimi nalifundisha kanisa. Sikiliza. Twende kwa Maombolezo 5 mstari wa kwanza. Naomba mnielewe watu wa Mungu. Waambieni na watoto wenu wasifanye chochote, wakae watafute amani, wakae watafute furaha. Mimi nawaambia amani ulio nayo ndio msingi wa maisha yetu. Amani tulio nayo ndio maana tumevaa suti hivi. Kama hatuna amani, hii suti utaona chungu. Mungu nakwambia utakimbia umevaa bukta tu. Sasa kama utavaa suti wakati mabomu yanalia, utaacha kutoka nje una nguo. Hivi nyie sikilizeni vita kwa majirani bana. Sasa mimi suti yangu na kufunga hapa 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 suruali. Sasa labda suti iko hapo, nataka namwambia mama hebu leta, ukasikia mara mbili hapo juu du du, hujatoka bila nguo. Mimi nakwambia unaondoka bila nguo. Na afadhali mwanaume aondoke bila nguo kwa sababu hamna aibu. Sasa we mama, si kila mtu atakukimbia, hey, toka toka toka. Utaona ni pepo nini ile? Kwa hiyo kitu kinachosababisha tunavaa nguo ni amani, kwa sababu kuna utulivu.
Kuna utulivu.
Kuna nini? Kuna utulivu.
Utulivu.
Waambieni vijana wenu wasisubutu.
Amina baba.
Maombolezo
Kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa kwanza.
Ndio.
E Bwana, kumbuka yaliyotupata. Utazame na kuiona aibu yetu.
Aibu yetu.
Pili mstari.
Ndio.
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni,
Urithi wetu imegeuka kuwa mali ya wageni
na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
Makafiri. Sasa mnataka watu wengine wanataka sisi Tanzania tupigane ili waje watawale mali zetu, watawale mbuga zetu, watawale madini, watawale watalii wetu na wanyama.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Mimi nakwambia mali ambayo Mungu alitupa, kuna watu fulani wanataka kutunyang'anya.
Ni kweli
Yaani wewe wakati unapigana wao wanavuna.
kabisa.
Nani ameelewa hiyo neno? Mali tuliopewa inataka wageni kuja kutawala. Rudia tena wasikie. Maombolezo.
Kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio. Ndio.
E Bwana, kumbuka yaliyotupata,
Kumbuka leo tupata Bwana
utazame na kuiona aibu yetu.
aibu yetu.
Pili mstari. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni.
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya nini?
Ya wageni.
Ya wageni. Sisi tuna urithi, tuna mbuga ya wanyama, tuna madini, tuna gesi, tuna mikaa ya mawe, tuna mali nyingi. Sasa hiyo urithi ukianza na maandamano haijachukuliwa.
Inaenda baba.
Oh.
Na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
Makafiri. Wewe umejenga gorofa yako kwa maombi alafu unashangaa wewe umepigwa bomu umekufa unakuja kuishi makafiri hapo. Usikubali. Bora wakuite wewe ni mwoga, wewe mguu mmoja weka hapa. Kimbia. Kajifiche. Endelea na maombi. Endelea na nini? Waambie watoto wenu wasifanye hivyo. Amani ndio inatufanya tunavaa suti hivi. Si umeona alivyopendeza? Mungu nakwambia kama vita ikianza hakuna mtu atakayependeza. Sababu anaishi hivi mawenge mawenge, wanatoka nachungulia hivi. Msikubali. Yaani utaenda utabahatika labda kuoga.
Lakini kubahatika kuvaa nguo wakati mavitu analia hapo, unasikia bu bu bu. Saa ngapi unakumbuka taulo kufunga hapa? Yaani utasema tu nini? Unakimbia kutoka nje ili fanyaje? Usibomolewe hapo ndani. Alafu ukienda nje unakula shaba. Msikubali. Hebu mwambie jirani yako tusikubali. Mimi nawaachia amani na furaha, tusimame. Na hiyo neno niliyokupa juzi, mali zetu ziliharibika, si ndio hivyo? Nyingi zimeharibika. Umeona hiyo neno ni Mungu amenipa. Mungu amefanya? Kama na utaenda kutumia ujue mwalimu wako ni mimi. Haya. Mwalimu naona jamaa anapendaga wewe. Inua mkono. Sema Bwana Yesu, kila mbegu niliyopanda kwenye madhabahu ikaote kwenye shamba langu, kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa nyumba yangu, kwa familia yangu, mbegu zote zikaote. Amen. Tusimame vizuri wote ambao hawajasimama. Tunaomba muziki mzuri.